Thomas Mgoli wa miaka 37 amepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kosa la kujifanya ofisa wa idara ya usalama wa taifa TIS na utakatishaji fedha. Mtuhumiwa amesomewa mashtaka hayo leo na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina. Nchimbi amedai mahakamani hapo kuwa mtuhumiwa alijifanya ofisa wa idara ya usalama wa taifa tarehe 1 Agasti 2017 na Agasti mwaka huu. Shtaka la pili, mtuhumiwa anadaiwa kujiingizia pesa kwa njia za udanganyifu ambapo tarehe 17 na tarehe 29 Agasti mwaka huu alijipatia kiasi cha shilingi 280,500 kutoka kwa Lucy Ngoseki akiwa eneo la mahabusu ya Keko kwa kujifanya ofisa usalama kisha kujinadi kumsaidia kwa kesi yake namba 213 ya mwaka 2017 inayomkabili Jamali Malinzi aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Shtaka la tatu, mtuhumiwa anadaiwa kufanya utakatishaji wa fedha haramu Agasti 17 na 29 mwaka huu ambapo alitumia kiasi hicho cha fedha 280,500 ili hali akijua ni zao la kosa tangulizi la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Hakimu Mhina amesema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo wala mamlaka ya kutoa dhamana. Kesi hiyo itasikilizwa tena Oktoba 4 mwaka huu. Maria Mwita, Kwanza TV, Dar es Salaam.